Mount Kenya kimezindua viwambo vya kidijitali zitakazotumika katika mafunzo. Skrini hizo 18 zinawezesha wanafunzi na walimu kutangamana wakiwa katika madarasa ya kidijitali. Mfumo huu unanuia kuboresha elimu na kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaelewa wanachofundishwa, kwani wanaweza kutazama jinsi ambavyo mwalimu anafunza kwa muda halisi. Mwenyekiti wa bodi ya mkurugenzi Profesa Simon Gicharu amewakabidhi wanafunzi skrini hizo baada ya maonyesho ya utendakazi ya teknolojia hii ambapo itasaidia katika masomo ya mitandaoni, huku washikadau wakisema kuwa kazi yao imerahisishwa na kuwa wataendelea kuboresha masomo katika chuo hicho.
If you have this kind of scenario, we can maybe engage a runner.
Talking about artificial intelligence, and I'm looking forward with some of our partners so that we can be able to do an AI lab within Mount Kenya University. We want to see how can we be able to leverage in terms of AI to make our university the best.
Generation is hyper-connected, technologically and diverse. It is a high time that MKU to fully embrace the fourth industrial revolution by entrenching technology-mediated modalities for teaching and learning in order to meet teaching and learning needs.
So for anchoring and presentation of the news, it's going to be one of the useful gadgets that we can enjoy as Cape Media, TV47 having it.